Mtazamaji, nipo na mama aliyeshika mapacha wawili wa kiume pamoja na wa kike. Lakini kabla ya kupata mapacha hawa wa kiume pamoja na wa kike, alipitia changamoto nyingi, na siku hii ya leo tunakusogezea interview hii kusikia mengi ambayo mama huyu amepitia, lakini Mungu akamvusha salama hadi leo. Nawaona watoto wanatabasamu kama hivyo, wanacheka, wana furaha. Ni Mungu yeye amefanya haya yote katika kanisa hili la TAG PRC Babati mjini kwa mchungaji kiongozi, lakini pia askofu wa jimbo la Babati Mchungaji Gabriel Sulle. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwanza unajisikiaje kuwa na mapacha kama hawa na umependeza, unatabasamu?
Najisikia raha sana, najisikia amani, najisikia furaha sana kuwapata mapacha.
Kabla hujapata mapacha hawa ama watoto hawa, historia ya tangu ulipopitia hapo kipindi cha nyuma hadi leo hivi unapakata watoto.
Mimi jina langu kwanza naitwa Glory, lakini mwanzoni nilikuwa naitwa Fatuma Isa. Namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa nilipokuwa naishi Handeni. Nilibeba ujauzito wa kwanza ukaharibika wa mapacha, nikabeba ujauzito wa pili mtoto mmoja ikaharibika. Nikabeba tena hawa. Lakini nikawa nasumbuliwa na homa sana. Nikatoka kule Handeni nikaja huku nyumbani kwetu ni Mbuyu wa Mjerumani.
Ndio.
Nikafika Mbuyu wa Mjerumani nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikaumwa, nikazidiwa sana. Nikapelekwa hospitali ya wazazi iliyoko Magugu. Nikatibiwa, nikarudi nyumbani. Homa ikazidi siku ya pili yake tena nikarudishwa. Nikarudishwa tena wazazi. Nikafika wazazi wakanitundikia dripu, nikachomwa sindano, nikapewa vipimo, nikaambiwa na UTI na malaria. Na ile UTI na malaria nikaambiwa itaharibu ujauzito tena huu kwa sababu kizazi kimeshakuwa chepesi, watoto hawawezi kustahimili kukaa kwenye kizazi. Nikalazwa, nikarudishwa nyumbani, nikaambiwa niende hospitali ya serikali. Nilipofika hospitali ya serikali wakanipima, wakaniambia kuwa malaria imezunguka nyumba ya uzazi. Kwenye nyumba ya uzazi kuna vijidudu vya malaria, ila wakanichoma sindano 21 kwa ajili ya kuharibu ujauzito utoke ili mimi nipone, maana homa ilikuwa kali.
Ndio.
Niliporudi nyumbani nikampigia simu mchungaji, nikamwambia mchungaji, nimefanyia vipimo, nimeambiwa kuwa malaria imeingia ndani ya tumboni ya uzazi, kwenye nyumba ya uzazi. Mchungaji akanifanyia maombi.
Ndio.
Nikafanyia maombi na mchungaji siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikarudishwa hospitali nikapimwa. Nikaambiwa malaria imeanza kupungua, ila inatakiwa ni mimba tu iharibika kwa sababu ya damu hakuna. Damu ilikuwa 8. Na damu 8 haiwezi mtu kustahimili kubeba ujauzito kwa sababu hata mtu wa kawaida wanasema sio damu 8. Nikampigia tena mchungaji simu, nikamwambia mchungaji. Mchungaji akaniombea. Nikakaa kama wiki ya pili nikarudishwa hospitali kwenye vipimo tena. Nikaambiwa damu imerudi imefika 11. Damu 11, nguvu hamna. Nikaambiwa nguvu ya mwili hauna nguvu, mwili unatetemeka, kwa hiyo bado tu haiwezi, uzito ule hauwezi kutosha kujifungua. Nikampigia tena mchungaji simu, mchungaji akanifanyia maombi. Akanifanyia maombi, nikarudishwa hospitali, nguvu ikaanza kurudi. Ila sasa uzito ukawa ni mdogo sana. Uzito nina kilo 70. Kilo 70 ya watoto wawili bado. Nikampigia mchungaji simu, nikamwambia mchungaji, uzito ni mdogo, nimeambiwa haiwezi kutosha kujifungua. Mchungaji akanifanyia maombi tena. Niliporudi kwenda kupimwa uzito, nikakuta na kilo 86. Mchungaji tukampigia simu tukamwambia mchungaji, tayari nimekuwa na kilo 86. Uzito umerudi, damu ni 11 imerudi, ila watoto wamekaa vibaya. Akaniombea, nikarudi hospitali tena mara ya mwisho nimerudi mwezi wa kwanza, wakanipima wakanikuta na kilo 100 kasoro 1. Natakiwa nifanyie operesheni, lakini mafuta yamezidi tumboni, nimeambiwa naweza nikafanyia operesheni alafu kwenye kushona nani operesheni naweza isijishone nikafa kwa sababu mafuta ni mengi. Lakini tukampigia mchungaji simu akanifanyia maombi, nikarudi tena hospitali. Nilipoenda kufanyia operesheni, mchungaji akanifanyia maombi kabla kuingia theater. Nikajifungua salama, nikafanyia operesheni na nikatoka salama, sina tatizo lolote. Ila nilipotoka sasa kwenye operesheni kuja wodini, maziwa hakuna. Nilimeenda hospitali tu, sijaenda kwa mchungaji mwingine, nilisikia tu maombi kwenye redio.
Lakini mimi nilikuwa sina imani. Tukapewa namba, tukapiga simu kwa mchungaji, mchungaji akasema njoo. Nikaja siku ya Alhamisi wanafanya usafi. Mchungaji akaja, alikuwa hayupo, akanifanyia maombi, nikatoka hapa ni mzima, sijakwenda hospitali nyingine wala sijakwenda kwenye maombi kwa mtu mwingine.
Hospitali walikuwa wanakuambiaje?
Hospitali wananiambia na malaria na UTI na typhoid ndio ilikuwa inasumbua, na mpaka kizazi kinakuwa chepesi hakiwezi kustahimili kukaa watoto. Ni kizazi kimekuwa chepesi na malaria ni kali imezunguka ndani ya nyumba ya uzazi wa watoto kwenye maji.
Tulikuwa nasikia unasema kwamba madaktari walikuambia ama wewe uwe hai au watoto.
Au watoto walikuwa walivyonichoma ile sindano, walitaka watoto watoke ili mimi nipone au tufe wote, kwa sababu haiwezekani mtoto kupona wakati mama akafa, bado mimba ni mimba, sio mtoto. Kwa hiyo nikaambiwa kuwa nitakiwa mimi nipone au tufe wote, lakini wao lengo lao lilikuwa watoke, watoto watoke ili mimi nipone. Lakini Mungu akasaidia, mchungaji aliponifanyia maombi, mimi nimejifungua salama, nimepata watoto wangu, ingawa nimejifungua kwa operesheni, lakini nina watoto wangu wawili, lakini nimepoteza mimba mbili, na watoto mapacha na mtoto mmoja.
Ulivyokuwa unaombewa kuna mizizi uliitoa tumboni. Hebu tupe kidogo hiyo story ilikuwaje?
Mimi sikuwa naombewa, nilishtuka usiku saa 8. Mchungaji alikuwa anamuombea mama, sijui ni mama wa wapi. Nikawa nasikia anaombewa, naambiwa tapika, mshike kwanza. Tapika, tapika. Na mimi nilikuwa nasikia kichefuchefu, nikamwamsha baba nikamwambia nipe kitambaa nitapike, maana siwezi kuamka kutapika chini. Na nilikuwa sili chakula tangu mwezi wa 7 tarehe 1 sijakula chakula mpaka mwezi wa 10 tarehe 15. Akanipa kitambaa, nikajiingiza kidole mdomoni, maana hakuna tumboni, hakuna chakula. Nikajitahidi nikatapika, kutapika, nikatoa mizizi miwili mirefu ina matope kabisa, ni matope.
Ngoja, umetoa mizizi miwili.
Mizizi miwili yenye matope.
Ngoja kwanza, hii mizizi ambayo tunaijua sisi mizizi ya matope ama ni uliona maruerue?
Mizizi kabisa. Sijaona maruerue iko kwenye kitambaa cheupe. Mizizi miwili mirefu ina matope. Matope kabisa, nimegusa na mkono wangu hivi ni matope kabisa. Na ni mizizi miwili, yani ni mti hivi wenye mizizi mizizi hivi.
Wakati huo ulikuwa mwenyewe ama uko na mume wako?
Kwa wawili na mume wangu, nikamwambia angalia mizizi, akaamka na yeye akashuhudia, akaangalia, na tukampigia mchungaji simu. Akiwa tayari wameshamaliza kuomba, wanasema watu watoe ushuhuda. Nikamwambia mchungaji, hukuwa unaniombea mimi, ulikuwa unamwombea mama mwingine. Ila mimi nimetapika mizizi miwili hapa kwenye kitambaa cheupe. Nikaitoa ile mizizi miwili. Kuamka asubuhi mimi nina nafuu na nina nguvu. Nilipotoa ile mizizi na nikaanza kula na chakula. Na nilikuwa sili chakula tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 15 mwezi wa 10. Nilikuwa nashindia uji na lalia uji na nikinywa ule uji na utapika wote. Siwezi kukaa na chakula tumboni.
Uliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji ama hujawahi?
Kwa mganga sijaenda, nimeenda tu hospitalini.
Mume wako hakukushawishi kwamba mke wangu twende kwa mganga ama twende sehemu fulani?
Yeye mwenyewe alikuwa mtaalamu.
Yeye mwenyewe alikuwa mtaalamu.
Alikuwa mtaalamu.
Kwa hiyo mume wako mwenyewe alikuwa ni mganga.
Yeye mwenyewe alikuwa mganga wa kienyeji.
Alitafuta namna yote ya kusuluhisha hili jambo ama kukutibu.
Yeye mwenyewe alikuwa mpiga ramli, lakini tulipookoka tuliacha, aliacha hata yeye.
Hebu hapo nyuma kidogo natamani kujua alipokuwa mtaalamu mnaita mganga wa kienyeji, alishawahi kufanyia manini unaita mazingaumbwe ama
Mazingaumbwe alifanya mazingaumbwe ili nipone, lakini kashindikana.
kwa hao watoto wale wa nyuma wale.
Wale wa nyuma, wale waliharibika.
Hiyo inaitwaje?
Alikuwa anapaa.
Ramli.
Alikuwa anapiga ramli. Wale waliopita, lakini hawa tukaja kuwapata kwa Bwana.
Kwa hiyo kidogo kuna watu walikuwa wanakuja wanafanyiwa matibabu na mume wako, si ndio?
Alikuwa anawafanyia watu matibabu.
Anafanyia, wanaondoka. Wanakuja anawafanyia, anaondoka.
Anaondoka. Ila hapa alipofikia mimi nilipoumwa sana, hata matibabu yake alikuwa akifanyia watu kwangu hajakubali. Na ndo akakata shauri la kuja kunije nifanyiwe maombi, na nilipopona na yeye akaacha ile kazi yake na tukaokoka wote. Sisi hatujabatizwa, lakini tukajibatiza majina sisi wenyewe.
Okay, kati ya wewe na mume wako nani alimwambia mwenzake twende tukaokoke ama twende tukaombewe?
Yeye ndo aliniambia tuje nije niombewe.
Ule uganga wake ilikuwa
Uganga wake aliona hauna nguvu, akaniambia twende kanisani.
akasema twende kanisani.
Nikakataa, hata mimi nikamwambia mimi siendi. Akaniambia we twende.
Nikakubali tu nikaja, lakini nilikuja sijatamani kuja, moyo wangu ulikuwa hutaki, lakini aliponilazimisha nikaona tu bora nije.